Mjukuu. Mwana nani mzee?
Mimi naitwa Elias Kibasa.
Mwakibasa.
Elias Kiungi Kibasa.
Wanyamumu.
Mimi wakati nazaliwa huko maeneo ya Nyabula, baba yangu alikuwa mzima. Alipoona nafikia umri wa kuona kwamba naweza nikajitegemea, alinipa eneo la bustani eka moja, akanipa eneo la inji kavu ya kulima. Badala ya kuja huku nije nijifunze kazi ya ujenzi, nikaona kwamba mimi sikusoma, wacha nijengage ili kusudi niishi na watu vizuri. Mpaka leo bado najenga. Sasa ile ya kuhangaika hangaika kuja huku, mara nimeenda nimeweka watu wamenilimia, baada ya kuzuazua kidogo wameliunda neno la kusogea kwenye eneo langu la bustani na eneo la inji kavu. Barua ninazo hapa, kwa kila ninapoenda kwa mtendaji wanakuja wakibadilishana toka wakati wa Nyerere, wananizingua zingua mpaka anakuja Ali Hassan Mwinyi, wale wanakununuana kule, mimi nalijua hawa, mpaka anakuja huyu Mkapa. Naendaga kila wakati, barua mimi ziko hapa za malalamiko yangu. Sasa hata mwaka jana tu nilienda kwamba jamani, ili eneo langu mimi nilifungua shule ya Ngumbalo, nikatoa serikalini kwamba ili eneo sasa itakuwa ni shule tu, adu kitakuwa kiwanja cha serikali, itafanya kazi yoyote. Na eneo lingine katika hapo hapo nilisema kwamba hata mwaka jana tu nilisema kwamba hapa panataka nije nijenge mimi shule chuo kikuu kama nilichojenga Tumaini University College hiki hapa nimejenga mimi.
Umejenga wewe?
Sasa nitaka inji ile iendelee. Sasa nazinguliwa zinguliwa, barua ziko hapa. Mimi yangu nimemaliza.
Maana nilikuwa namuuliza, kumbe wewe ndio huyo.
Yuko ulikuwa na Manuel Changa.
Mimi ndio niliyemwajiri.
Sasa kumbe tunaenda pamoja. Ngoja. Uka Manuel Changa
Mwamdegela umsele.
nani yule wa huko Karamu. Namjua mimi. Sasa hukuwepo wakati tunapoanza ile 93.
We nilichimba msingi.
Mbona mimi nilikuwepo pale pale. Nilikuwepo pale pale toka Boarding Road ya chini pale. Mimi nilikuwepo mimi na Kulungusi yule Marekani. Nilikuwepo mimi pale.
Si ndio niliyemleta.
Aha, basi tuko pamoja. Kiutaalamu nimeongoza mimi. Sasa nilitaka nikaongoze kule ili nchi yetu sisi wasiende hospitali watu.
Sasa unataka kwenda kujenga chuo kikuu kule na shule.
Ndio, na shule. Na shule nilikwisha fungua mpaka nikafunga shule ya Nyabula.
Pesa mtaji utapata wapi rafiki yangu?
Nitaanzisha alafu mtanisaidia nyinyi. Kwani tatizo gani?
Sasa wewe ukipata nafasi.
Kama nitembee mpaka mwaka, mimi nitakuja tu.
Haya.
Lazima mimi nitakuja.
Unamjua mkuu wa wilaya?
Si mtu mtaniongoza.
Huyu hapa. Umeona sura yake?
Asante sana mkuu wa wilaya.
Hiyo wilaya yako hiyo ya mjini na vijijini, mkubwa wake ndo huyu. Huyu ndo aliyepewa ardhi hiyo kusimamia kwa niaba ya rais.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe mtafute ofisini kwake wiki ijayo, kamwambia ya maneno.
Asante sana. Niongoze ofisi yake ninapokuja nisiulize. Mawerewere.
Mawelewele
Mawerewere ya wapi ya huku?
kwa mkuu wa wilaya.
Ya huku Kitasengwa. Kitasengwa. Nimejenga mimi hata mashule kule kule mimi. Baba nimeweka kofia za kufuma baragasia na heti na chombo changu cha kunywea maji kiko humu humu.
Maji kweli au na itogwa ndo?
Yeye singende taifa mkamu mbedala mkamtia mlevi tu.
Kwa nguo za kisasa zenye hadhi ya kuendana nawe, fika Noble Collections upendeze. Collections, chaguo la wengi kwa mitoko ya tofauti. Maduka yetu yapo jengo la Benjamin Mkapa, Posta Mpya na Palm Village Mall Mikocheni kwa Warioba. Ni baada ya Sebena Jewel. Pendeza kwa bei nafuu na muonekano nadhifu, au tupigie 0754 20 83 39 au 0754 38 53 71.